Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu bado zinazidi kuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Romy Jons, baada ya Romy Jons bwana kuwa amesema kwamba Diamond Platnumz sasa inatosha kusaidia wasanii, kwa sababu wasanii anawasaidia, anawatoa mtaani, wanapata majina, mwisho wa siku wanamdharau, wanaanza kumsema vibaya, wanaanza kumkebehi, wanaanza kumdharau, unajua zile. Kwa hiyo manake Romy Jons anasema ni bora tu jamaa akafocus kwenye mziki wake na kutengeneza maisha yake, kama vile kusimamia redio zake pamoja na TV, lakini kuanza kusaidia watu wasanii, mwisho wa siku anapata majina, wanaanza kumdharau na kumkebehi, inakuwa sio poa. Sasa baada ya Romy Jons bwana kuwa amesema hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba upo sahihi kabisa my brother, ila tusisahau kuwa mfumo wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuleta hapa duniani, hata na yeye Nasibu Junior hapo alipo, Nasibu Junior, hata na yeye Nasibu hapo alipofika ni msaada pia wa watu wengine. Anasema kusaidiana si jambo baya kwa maisha yasiyo wanadamu, ndio mfumo wetu, ila tukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu ndo mgawa thawabu, riziki na heri zote. Hata kama wanadamu watakutukana vipi, hata kama wanadamu watakusema vipi, hata kama wanadamu watakudharau vipi, tambua kwa Allah ana nafasi yake kubwa sana. Wasanii bado anahitaji msaada wake brother Nasibu. Anayemtukana na kumsema as long as hapungukiwi kitu, ila kwa Allah ataendelea kumlinda na kumjalia. Mwingine akaja akasema kwamba pointi nzuri sana ise, tunashauriwa kutenda mema hata kama hata kwa aliyekuuzi mara zote, lakini jua unamtendea Mwenyezi Mungu na sio yeye. Ukitenda ukisema nasubiri shukurani, tayari utakuwa unatenda dhambi. Anasema tenda wema uende zako, Mwenyezi Mungu atadili na wanaokukashifu. Kwa sababu kwamba sidhani kama Diamond Platnumz anasaidia wasanii, bali mimi namtambua kama mwekezaji namba moja kwenye upande wa muziki. Hivyo anafanya anavyofanya mimi naona ni sawa, maana mkataba ni baina ya msanii na mwekezaji. Kama unaona hupati faida, mwambie aache kutafuta biashara, mwambie aache atafute biashara mpya, maana yeye ni simba tu duniani, kwamba maana yeye ni simba tu duniani, dunia inamjua. Hata awe na wasanii 10, naamini bado anaweza kufanya album na Chris Brown kaka yetu. Mwingine akaja akasema kwamba kama watu wengi wanamkosea na Mungu, kwamba kama watu wengi wanamkosea Mungu na kumdhihaki na hata kumkufuru, basi huyo Mungu asingewapa riziki watu hao, kwa sababu hawana heshima na nidhamu. Lakini Mungu haangalii hayo, anazidi kumridhisha binadamu na kumjalia bila kuangalia udhaifu. Basi ndio hivyo hivyo kwa wanadamu, tenda wema uende zako, Mungu ndiye atakaye kulipia. Na pia usisahau riziki ya mtu ipo mikononi mwa mtu. Diamond Platnumz only can God, kwamba only God can reward you and increase your worth. Hasa kwamba na usiache kusaidia wengine, ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ashakuandikia, sababu una moyo wa kutoa. Sio wote wenye mioyo kama yako brother. Kwa sababu kwamba Diamond ataishi milele kwenye mioyo ya Watanzania, maana alichokifanya ni zaidi ya kuacha alama. Ni kweli inaumiza kuona aliyowashika mkono kutolewa matopeni, wanampaka matope. Anasema kwamba ila sisi tunamwombea asivunjike moyo, maana yeye ndo mtu pekee hapa Bongo mwenye big heart. Anasema kwamba wala yanayomsibu kwamba yanayomsibu kwa mwenyewe moyo kwamba maana mwenyewe hapa Bongo ndo mwenye big heart. Hasa kwamba yanayomsibu kwa mwenye moyo mdogo angejifungia akatafuna sumu, angejifungia ndani nadhani akatafuna sumu. Anasema bati Mwenyezi Mungu akamjalia moyo wa tofauti sana. Usiache kusaidia, hicho ndicho kitakachomfanya adumu milele. Mwingine akaja akasema kwamba brother wangu hapo umenena ise, sikupingi kwa sababu wale wale aliowavalisha nguo wakati wapo uchi, leo hii wako ndio wanaoongoza magenge ili wamwangushe Simba. Bati Mwamba ana Mungu. Anasema nyinyi Diamond Platnumz Simba daima. Anasema kwamba nyie mnaomtaka aanguke chini ndo mtaanguka nyie kwanza.
Kwa sababu ni kweli kabisa brother, Diamond Platnumz kawekeza muda mwingi sana kusimamia wasanii wake, lakini hawanaga shukurani hata kidogo. Wakishaanza kupata vipesa kejeli kibao, mara wajifanye na wao wafungue record label. Mbona kina Rema anafanya vizuri tu na yupo chini ya lebo ya Marvin na anaga tamaa kama wasanii wa kwetu huku. Mi nadhani kusimamia wasanii inatosha sasa, afocus kwenye muziki wake mwenyewe na kuunga mkono Romy Jons. Kwa sababu kwamba Romy Jons, kwa hili naomba unijibu comment yangu. Naomba msimamie Nasibu aache kubrandi msanii yeyote, ajiwekeze tu. Tunatarajia kuona kolabo kubwa na Chris Brown. Kwa sababu kwamba aanze na Ruge, Bob Junior na Clouds kwa ujumla. Tunampenda sana Mondi, lakini hata yeye kwamba waliomuinua hawakubaki upande wake. Hasa kwamba unachokiona wewe basi ujue kakianzisha yeye. Hasa kwamba huniwezi kwa pesa, huniwezi kwa chochote, wala huniwezi kwa uchawi. Kama unabisha leta mkono tubishane. In voice of yao yao. Hasa kwamba he, mbona magumu haya brother Romy Jons, unataka wapoteze wote, ndo lengo lako. Mwache tu ila asiwape kiki, kwamba mwache tu ila asiwape kiki wakamkashifu, awapotezee tu. Mtoto akikunyea mkono osha uendelee na mengine na sio kukata. Kwa sababu kwamba yale nimesoma hadi machozi yamenilengalenga. Walai, Diamond Platnumz anapambana na makubwa sana. Nasema kwamba kukuza tasnia yetu bigi, ila mwisho wa siku unaambulia kashifa, anaambulia kashifa na kebei da, yani too much pain. Mimi kwamba haiwezekani watoto wote watoke na kinyongo. Inawezekana mzazi ana matatizo na kwa kuwa amewasaidia sasa anataka kuabudiwa. Kuna sehemu mzazi amechemka na asipogundua mapema watoto wake wote watamnyea. Kuna umuhimu wa kujitafakari sana kwamba wai watoto kila anayeondoka anaondoka kwa masikitiko na manunguniko. Du. Ndio kwamba my fact, watu wengi especially wasanii wanapofanikiwa hawakumbuki walipotoka. Funny enough, wanawekejeli waliowatoa kwenye shida. Wanasahau kabisa Mwenyezi Mungu amewabariki kupitia kwa wengine waliofanikiwa. Hii inaua moyo wa watu wanashindwa kusaidia watu wengine wakidhani kuwa watakuwa kama wale wale. Kiuhakika mzazi akikukuza na kukusomesha hata kama alikuwa anakuchapa kila siku haimaanishi umchukie. Pengine usingekuwa hapo ulipo. Anasema kwamba wasanii inabidi mbadilike na mjifunze kitu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.